What's up, everybody? It's your favorite boy, your favorite prankster, Mr. Polite, au sio? It's a new day, a new episode. Bado niko hii maeneo ya Kahawa West. Wacha tuone vile kutaenda hii mtaa. Make sure you hit that button, subscribe, like, comment and share the video, sio? This week we are hitting 100K subscribers. Saizi tuko 99. So guys, changamkeni bana, 1000 ni siku moja tu tufike bana, au sio? Let's see how it goes. Boom. Yeah. Yes, sir. Shule gani? High school ama? Ah, sawa. Watu wa high school takuwa nomo. Najua mzae.
Poa sana.
Yeah, guys, make sure you hit that button, subscribe, like, comment and share the videos here. Niko na Subaru ya Mambaru. Ogopi kuanguka?
Ai, bado.
Sawa.
Fanyie huku tena.
Kofiti? Kumbe yako ni kafani kangu. We, kuna dema ko hapa. Na watu wengine na kafani. Excuse, 1 minute. Naweza kuuliza kitu? Eh? Cheki. Madam. Madam.
Sitaki maswali.
Cheki dakika moja.
Sitaki maswali. Kwani wewe?
Ah, sawa basi.
Sasa ulikuwa unasema?
Sio tutaki maswali.
Nilikuwa nafikiria vitu zingine. Niambie sasa.
Vitu gani?
Vitu tu mingi za maisha.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi ni Yvonne.
Yvonne.
Mm.
Why you so harsh yani?
Inakuanga tu hivyo, hiyo ni nature yangu. Unajua lazima ukuwe harsh, huwezi jua.
Are you even serious?
Eh, niko serious.
Eh.
Sasa uniambie ulikuwa unasema nini?
You always harsh like that kwa strangers ama ni mimi tu peke yangu ulikuwa harsh kwake?
Kwa strangers wote.
Eh.
Mm.
Ah, interesting.
Ya green iko.
So ulikuwa unaenda wapi?
Inakuanga nilikuwa nafika pale hivyo.
Mm.
Kuchukua kitu.
Okay.
Twende tukachukue.
Na mguu ama na gari?
Hii gari ni yako.
Sasa utaniulizaje kama gari ni yangu?
Unaweza kuwa umesaidiwa.
Na ushaona ni mimi niko nayo already.
Unaweza kuwa umesaidiwa. Unajua huwezi jua watu fake.
Na nani? Wewe unasaidiana na gari? Wewe unaweza kusaidiana na gari?
Hapana, twende tuchukue kitu kwenye tunaenda.
Unajua gari? Sikia nikwambie, unajua gari ni kama bibi, unaona?
Eh.
Wewe unaweza bibi anaweza saidiana. So gari ai.
Akiomba vizuri.
So ukiweza kuwa bibi yangu unaweza kusaidiana kwa mtu.
Ah.
Ala sasa.
Lakini ina depend.
Na nini?
Ina depend. Vitu depend. Na depend maybe kenye unakuwa offered ndio usaidiane.
Kuja basi tuongelee ndani alafu tuende hizo vitu. Tunaweza endea na gari.
Sawa.
Eh.
Ni pale tu, hata si mbali.
Ama basi tujuane kwanza alafu.
Unajua tujuani sana, niko na haraka. Sawa? Niko na haraka sana.
Ati umesema unaitwa?
Naume, naitwa Yvonne. Wewe umeniuliza, mimi nimekwambia jina yangu na hujaniambia jina yako.
Jojo uliza, as in uko interested at all at all.
Nani amesema siko interested?
Naitwa Dennis.
Dennis, mbona inakaa kuna nidanganya?
Mm. Naitwa Dennis basi.
Ati Dennis nani?
Dennis.
Hiyo ndio jina iko kwa ID.
Mm.
Dennis C.
Mm.
Eh, lakini bado tunakushuku.
Feel free. Usikae, usijichoshe na bag, unaweza weka hapo kando kwa leg room.
Acha niweke by the way. Ilikuwa inanichosha juu hey, nimetoka mbali na nilikuwa naenda.
Mm.
Rivo hata nimekuona.
Sasa hivyo umeniona na vile ulikuwa umenilenga.
Ah, unajua kulengana ni kawaida.
Okay, nini nakusumbua? Nini, as in, what do you have in mind? Because you are so harsh as if like kuna stress inakupeleka mbio.
Ah, si vitu mingi za dunia, si hata uko na vitu zenye zinakusumbua zenye husemangi.
Kama ni boyfriend anakusumbua
Ai, boyfriend anaweza nisumbua hadi nikose kusikia ni kitu.
ama una boyfriend?
Ai, hiyo swali tutaongea tukifika huko kwenye tunaenda.
Sasa si hiyo ndo nauliza, hiyo ndo nilikuwa nauliza indirect, lakini unajifanya uradi.
Si nilikuwa na haraka.
Because as in you're so pretty. So that's why nimeuliza kama uko na mtu.
Asante. Eh, mbona unataka kujua?
Si nataka tu ku speak my intentions from the word go.
Intentions zako na tumekutana hapa.
Si from the word go nataka like tukue mabeshte, alafu maybe with time, time will tell.
Hujaini.
So unajua nikishajua kama hauna mtu, so hata tukikuwa mabeshte, at least ndajuaga tu kuna opportunity mahali naweza tuma CV.
Kwani si naweza kuwa na mtu na bado tukuwe mabeshte? Kwani kuwa mabeshte ni nini?
Lakini sasa mimi nataka ile ubeshte yenye ita grow end up to nikuwe mtu wako.
Eh, na wewe unataka vitu mingi.
Oh, wewe unataka nini basi?
Mimi nataka pesa. Pesa tu.
Sasa pesa, si pesa, si unajua pesa
Uko na ngapi? Pesa inakuanga aje?
inakuaga unafanya kazi ndo unalipwa.
Ne.
Sasa wewe unataka pesa, umefanya kazi gani? Umenifanyia kazi gani?
Si basi unipee kazi uone sasa nikikufanyia.
Kazi gani? Kazi gani?
Kazi yoyote kwani?
Are you even serious?
Haya. Kwani unafikiria nini lakini labda tuongelelee from the same page.
Okay, wewe unataka kazi gani juu mimi sina
Kazi yenye naweza fanya na mkono na nilipwe.
na mkono.
As in, kazi, kwani kazi hufanywa na, si kazi hufanywa na mkono.
Okay, labda unioshee gari. Juu gari nayo at the moment ndo hiyo ndo kazi niko nayo ni chafu hata actually after hapa nafaa kwenda car wash.
Eh. Sasa umeniangalia tu hivi ukaona naweza kuoshea gari.
Na si wewe umesema kazi, si mimi nimekuuliza like umesema kazi ya mkono.
Aki wavulana mnaonanga si wasichana sijui tuko desperate ama nini. Sasa umeniangalia hivi ukaona naweza kuoshea gari surely.
No, as in wewe umeniambia unataka kazi ya mkono. Okay, kazi gani ingine ya mkono?
Si kwani kazi zingine?
Hebu wewe nipe suggestion, nipe idea ya kazi kama gani?
Kazi mingi sana.
Kama gani? Nipe idea.
Sasa unajua mimi sijui zenye wewe unafikiria.
Ah, wewe zenye unataka, kama yenye unataka yenye like nipe sasa gani?
Mimi kazi yenye nataka sidhani wewe unaweza manage. Unaweza manage kazi ya kasino.
Eh, nipe gani? Kasino.
Eh, hata unajuana na watu wa kasino.
Sasa mimi sina kasino. Eh?
Hata unajua kugame.
Mimi sina kasino.
Si unaona? Na watu unanipea kazi ya kuosha gari.
Oh, so unataka tu kuchill na big boys.
Big boys.
Eh.
Sasa tufike kwenye tulikuwa tunaenda. Eh, si tumejiona ya kutosha.
Sasa haraka ni ya nini tena? Hey, so tulie like hata hujaniambia unafanyaga nini?
Ai, mambo ni mengi.
Masaa ndo hakuna.
Masaa ni chache.
Are you even serious? Na vile uko mrembo damn.
Eh, mimi hiyo ni weakness.
Yeah.
Itabidi uzoee. Unaona sasa vile umenijua, itabidi uzoee kuniona hivyo.
Can I get a hug basi?
Ai, kwanza tufike kwenye tulikuwa tunafika ndio upewe hug.
Okay, so mpaka hug. Hug unajua ni kama salamu, so inakuja pia na conditions.
Eh, hizo salamu zako. Sisi tumesalimiana hapa nje.
Really? Tumesalimiana na hata nilikusalimia hukutaka kusalimika, hukutaka kunisikiza.
Ah, lakini si after that ulinisalimia na nikasalimika.
Eh. So like hebu hata nikuulize before tuende, now that you're so in a hurry unataka tu tuende. What made you change your mind? Because apparently ulikuwa umenilenga hapo nje.
Niliona unakaa familia.
Familia in which way?
Si nikaa nishai kuona tena kwa hii barabara. Unakuanga kwa hii barabara? Unajua mimi naishi pale tu hivyo, pale hivyo.
Hapana. Mimi sikuwagi kwa hii barabara.
Kwangi kwa hii barabara? Uko sure? Ai.
So but nikikuapproach sikuwa nakaa familiar.
Sikuwa nimekuangalia, si nilikuwa naangalia kando. Si ni venye nimekwambia nilikuwa na haraka.
So ukaniangalia after nimekuacha ndo ukaniona niko familiar.
Sasa makasiriko ni ya nini sasa?
No, because whatever you're trying to say makes sense. As there is no way like unaweza angalia mtu hivi from behind na uone ati anakaa familiar.
We jua ulikuwa unakaa familia.
Ama the car made me look familiar.
Hapana, as long as nimeingia kwa gari yako. Si ulikuwa unataka tuongee mimi na wewe. Sasa si tumeongea, nini ingine ulikuwa unataka?
Hebu give me a number kwanza.
Pulite nikupee kabla sija change mind.
Na uko na conditions mingi.
Kwani wasichana unaongeleshanga wanakuanga aje?
Si hivyo. Sasa conditions mingi za nini?
Bushka usave.
I was a stranger na bado umeingia kwa gari ya stranger na bado unanipea conditions.
Sasa si lazima upewe conditions, nothing comes easy.
Eh.
Eh.
Okay, hata mimi wacha nikupea conditions.
Ai, so nipe saa hii, bora ko tunafika kwenye nimekwambia tunafika. Huko tu.
Sasa condition yangu actually hata ni ya kutofika huko juu.
Ai, aje sasa niingie kwa gari yako alafu unasema tena hatufiki.
Unajua fuel ni very expensive at the moment, so hata mimi before nichome mafuta ni tricky.
Nikiingia kwa gari yako huko unajua fuel ni expensive.
Cause na feel I feel like umenipea vibe huwa sipendi, like singekuwa na gari niko sure hata ungenifuata uniambia ati nakaa familia.
Sasa mbona unaona gari ndio imefanya niingie?
So na feel umenipea like a materialistic vibe, like a gold diggerish vibe.
Mbona unajijazia vitu?
Hiyo ndo vibe na feel umenipea.
Sasa mimi nakaa gold digger.
Hiyo ndo vibe umenipea.
Mimi venye mrembo nakaa gold digger. Unadhani nimepatana na watu wangapi?
Kwani gold digger wanakuwa sura mbaya?
Lazima wakuwe sura mbaya.
Hakuna, nyinyi warembo hata ndo wa tricky.
Ulisikia wapi? Kama unapatananga na warembo gold digger, sio wote. Weke side moja, si wote.
Sawa, lakini the fact that hii gari ndio imefanya uniongeleshe, ningekuwa ni gari hata ningekuwa sina hii gari.
Nani anafanya ujiekee hizo? Hizo ni vitu unajiwekea kwa kichwa.
Hapana, madam, nimekuapproach hapo nje ukaniambia hutaki mambo mingi.
Juu nilikuwa na haraka.
Aya, na haraka imeisha sasa.
He, sijui mimi nangoja unipeleke kwenye nilikuwa naenda.
Sasa sikupeleki, mafuta ni expensive, siwezi choma.
Sasa nikiingia kwa gari yako huko unajua mafuta ni expensive.
I wanted to waste your time to prove you wrong, like
Ati ulikuwa unataka ku waste my time.
kukuprove wrong vile ulikuwa umenikataa, ni kuprove wrong naweza kurudisha mpaka hapa ndani.
Uko na ujinga by the way. Uko na ujinga. Unajua mimi naweza kukugonga saa hii.
Tulia, wacha mambo mingi madam.
Mambo mingi ni gani?
Safari njema, endelea tu na safari yako.
Na uko na ujinga, wewe nisikuone tena kwa hii barabara ukiita wasichana, umesikia?
Hapana, sasa usinione aje, barabara na si yenu.
Barabara ni yetu.
Sawa, sawa.
Barabara ni yetu. Wewe nisikuone kwa hii barabara tena ukiitaita wasichana hapa.
Safari njema, safari njema madam.
Unasikia?
Safari njema madam.
Sasa ndio unajua kuniambia safari njema. Umeniwestia time, umeniwestia energy.
Sawa, it's okay.
Like nimekaa hapa kitu ka 30 minutes.
30 minutes gani? It's only 10 minutes.
Nyinyi ndo mnachukuanga wasichana hapa mnaanza kuwatumia vibaya. Ni nyinyi hii time.
Sasa nimekutumia nini?
Hapana, hivyo ndo mnaanzanga, hivyo ndo mnaanzanga.
Wewe si unataka pesa, enda katafute kazi. Mimi sina kazi ya kukupea.
We, na uko na madharau sana na we ni kijana mdogo sana ufiko hivyo na madharau.
Pia wewe ni msichana mdogo, wacha kupenda pesa sana kuliko maisha yako.
Uko na ujinga sana, acha niende kabla sijakasirika nipate nimekugonga.
Anyway, have a nice walk.
Uko na ujinga sana, naweza kugonga na hii chupa. Hata naweza chukua niende nikunywe nayo maji.
Tulia.
Hata sitaki, naweza afford.
Maji naweza kupea, maji ni uhai. Have a nice walk.
Ujiheshimu bro, sawa.
Wah! Mna mambo hii town. Anyway guys, that's it. Well, let me know what you think in the comment section. Make sure you hit the button, subscribe, like, comment and share the video. See you in the next episode. Bye.